Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, michuano ya Simba Super Cup hasa mchezo wa fainali ulikuwa ni mchezo ambao umemng'arisha sana Luis Jose Miquissone, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba, na ikafanya ama ikapelekea viongozi wa TP Mazembe kuangalia uwezekano wa kumsajili nyota huyu wa kimataifa kutoka pale nchini Msumbiji katika kukipiga na klabu hiyo ya soka ya TP Mazembe. Ninayo mahojiano hapa ya kiongozi mkubwa ndani ya klabu ya soka ya TP Mazembe akizungumza jinsi gani ambavyo wamevutiwa na uwezo wa Luis Jose Miquissone, lakini pia jinsi gani ambavyo wanaweka mikakati na kumtafuta rais wa timu hiyo Moise Katumbi ili aweze kumsajili Luis Jose Miquissone. Lakini pia ametoa reference kwa kile ambacho kiliweza kufanyika miaka kadhaa iliyopita wakati ambapo Simba walifanya biashara nzuri kabisa ya Mbwana Ali Samatta pamoja na Patrick Ochan kutokea katika kikosi cha Simba kwenda katika klabu hiyo ya TP Mazembe ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo reference imefanyika na kiongozi huyo amesema kama waliweza kufanya biashara ambayo ilikuwa ni ngumu sana ya kumruhusu Mbwana kutokea Simba kwenda Mazembe pamoja na Patrick Ochan, basi hakuna shaka pia swala hili la Luis Jose Miquissone linaweza kutimizwa endapo watakaa mezani na kuangalia jinsi ilivyo. Tofauti ya kipindi kile na sasa ni kwamba malengo ya Simba kipindi kile na malengo ya Simba hivi sasa. Tulimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mohamed Dewji akizungumzia sakata hili la kuuza wachezaji. Lakini kabla ya kusikia hayo, hebu tumsikilize kiongozi huyu ambaye alikuwa anafanya interview na tuangalie majibu yake na kitu alichokisema kuhusiana na Luis Jose Miquissone.
Ilikuwa haicheze vizuri, lakini hii trip Simba na wachezaji wazuri na wakijiandaa watenda mbele kabisa, rafiki yangu, nakwambia kweli. Hey.
Labda ni wachezaji gani wa Simba ambao wamekufurahisha wewe, hata watatu angalau ambao wamekufurahisha?
Kuna Nixon, kuna Chama, kuna nani huyu Kagere, kuna wazuri sana na wanacheza mpira mzuri sana.
Ndio, umesema Simba sasa safari hii wakijitahidi watafanya vizuri kimataifa.
Wakijitahidi wataenda mbele kabisa, nakwambia rafiki yangu.
Mmecheza nao mara kadhaa zaidi ya mara 4. Labda kitu gani cha utofauti sasa hivi mmekiona tofauti na miaka ya nyuma?
Hey. Unaona sasa hii trip naona Simba na wachezaji katikati pale wanakuwa wanachunguza mpira vizuri sana, lakini wajiandae wale wa mbele wakuwe wanapiga wanaenda mbele. Naona wanacheza lakini hawaangalie kama wana uwezo wa kuingisha. Kabumbu ni kufunga, ni kufunga, sio kucheza cheza tu. Kucheza cheza inakuwa ile kabumbu ya watoto kidogo. Mpira ni kufunga na kuendelea mbele.
Ndio. Viwango vya timu yote vilivyoalikwa katika mashindano labda vimekufurahisha ulivyotoka Kongo, ulitarajia burudani kama hizi ama kiwango kimekuwa chini kidogo kwa timu zote?
Timu yote naona inacheza vizuri rafiki yangu. Naona ilikuwa mchezo ya kirafiki. Walikuya wanajisoma ile watangalia sehemu wenyewe wa kutengeneza vizuri, watatengeneza vizuri na wataendelea mbele. Na tunajua kama timu yote tatu ilikuwa timu nzuri sana. Al Hilal, TP Mazembe ya kwetu Kongo, hata Simba ya hapa Tanzania, wote wanacheza vizuri sana.
Ndio, kidogo labda utuibie siri. Al Hilal mko nao katika kundi moja, mmecheza nao amewafunga.
Hey.
Unadhani je mtatoboa katika klabu bingwa?
Sisi unajua kama wachezaji wa TP Mazembe 6 walienda chani. Msiko na wasiwasi, wachezaji wepo. Na sasa hivi hapa tulipata wachezaji wawili. Mmoja ametoka Mali na mmoja anatoka, kuna kijana mtoto hivi ana miaka 19. Utaona tutacheza mpira vizuri sana. Hii ilikuwa mchezo tu ya kirafiki, ndio kwa maana mnaona kama tucheze vizuri, lakini mpira itakuwa vizuri kabisa.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Wakongomani wanapokuja Tanzania wanakuwa wanafurahi sana. Labda ni kitu gani vinawavutia zaidi Tanzania? Mnapokuja mnakuwa mnafurahia sana mpira wa Tanzania mnapokuja kwenye klabu bingwa.
Si unajua sisi tunapenda mpira kabisa. Na kama tunafika hapa Tanzania tunaona kama Simba, kama Yanga, kama Azam nao wanacheza vizuri, hata sisi pia tunafurahia. Tunapenda timu yote ya Afrika iende mbele.
Ndio, ukipewa fursa ya kumsajili mchezaji mmoja aende Mazembe au wawili, wachezaji gani utawachukua kutoka Simba?
Kutoka Simba kwenda TP Mazembe.
Wachezaji ambao wewe.
Nixon, tachukua Nixon bwana.
Kwa nini Miquissone?
Anacheza vizuri bwana, ule ni Mzanzibar, ni Mzimbabwe, ni nani ule? Niambie kabisa.
Msumbiji, Mozambique.
Mozambique. Tenda tambia Charman Katumbi, tutaenda kumchukua ule kijana.
Moise Katumbi.
Hapa na kwa Simba na miaka mingapi? Mlimchukua miaka 3.5.
3.5 umebaki. Huu msimu wake wa pili, msimu wake wa pili.
Tutavunja ile, tutaivunja kabisa, tutamchukua ule kijana. Anacheza mpira mzuri ule.
Kama ngapi hivi mtaweka labda hela thamani yake ambayo mnaweza mkaeka?
Ile siwezi sema, ile siwezi sema rafiki.
Ili Moise asikie kabisa huko.
Siwezi hata mara moja. Si unajua ule ni Charman bwana.
Wa pili, mchezaji wa pili ambaye unaweza kumchukua.
Chama naweza kumchukua, lakini unajua kati kati Chama bado aendelee hapa Simba.
Kwa hiyo viungo wa Mazembe wanaomfunika Chama, mbona anaonekana kama kacheza zaidi ya viungo wako?
Unajua kama mchezaji anacheza vizuri lazima msifiwe bwana.
Ndio.
Ushafahamu eh? Lazima msifiwe. Mimi nakwambia kama sasa hivi nikataa kuchukua mchezaji wa Simba, tachukua Nixon.
Shukrani sana.
Asante rafiki, asante, asante, asante. Viva DRC, viva DRC. Hongereni kabisa tena bwana.
Yes, na hayo yalikuwa maneno ya kiongozi huyo wa Tout Puissant Mazembe Englebert mara baada ya mchezo wa fainali kuweza kumalizika na Simba ikiweza kutoa ubingwa huo wa Simba Super Cup. Amezungumza vitu vingi sana kama umefuatilia mahojiano yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kikubwa amezungumzia uwezo ambao wachezaji wanao. Ni hivi karibuni tulimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji akizungumzia ofa kadhaa ambazo amezipata juu ya Luis Jose Miquissone kutokea kule nchini Ureno. Kuna ofa ambayo ilitajwa kufika bilioni 1 za Kitanzania, lakini pia hata Pyramid ya pale nchini Misri nao wanatajwa walifikisha ofa ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kumtaka Luis Jose Miquissone. Lakini yote kwa yote, Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliweka wazi kwamba yeye anajenga timu yake kwa ajili ya michuano hii ya kimataifa, yani CAF Champions League, hivyo hana lengo la kuuza wale key players katika kikosi chake. Na ni hivi karibuni pia tumeshuhudia Chama Clatous naye akiongezwa mkataba ambao unatajwa kukosti zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 700, na hiyo yote ni kuweza kukeep wale key players wake kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lengo la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na alisisitiza kwamba hivi sasa ana lengo la kuuza wachezaji wale key players ambao wana mpango wa kuisaidia Simba huko mbeleni, na wana mipango ama wana future na klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa. Lakini kwa kesi ya TP Mazembe na Simba hatujui, lakini tumesikia maneno ya kiongozi huyo akiweka wazi kwamba miaka 3.5 kwa Luis Miquissone sio mingi na wanaweza kufanya biashara, ngoja wamtafute rais wa Mazembe, na akamzungumzia Moise Katumbi. Nipe comment yako, unazungumziaje uwezo wa Luis Jose Miquissone na unahisi Mazembe wanaweza kumwangusha na kumuondoa katika kikosi cha Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.